Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa MLTV, najua kabisa uko Bennett nasi, na siku ya leo tumeweza kutembelea kwenye soko ya Sebele, na kwa bahati nzuri nimeweza kukutana na mmoja kati ya wazee ambao ni wafundi wakubwa sana kama jinsi unavyoweza kushuhudia. Kuna vitu tele hapa, kuna mabeseni, kuna ndoo, kuna mpaka masufuria hapa. Mzee kazi hiyo anaifanya vyema, ila tunakwenda kufahamu anawezaje kufanya kazi hii na alianza tangu wakati gani? Uzidi kuwa Bennett nasi mpenzi mtazamaji wa MLTV ili tuweze kufahamu mengi zaidi kutokana na hilo. Mjambo mzee.
Njambo,
Na siku ya leo umeweza kupatikana kwenye MLTV. Labda kwanza ongeza kujitambulisha, unaitwa nani?
mimi naitwa Balagaba Kolera.
Na mzee, tunakuona una kazi hapa ya kuweza kuunganisha vyombo. Sijui kwanza kazi hii uliweza kujifunza tangu wakati gani?
Mimi nilianza kujifunza hii kazi tangu ningali kijana wa miaka 20.
Tangu ngaliki kiana wa miaka 20. Na ni nani ambaye aliweza kufundisha ufundi huu?
Hii mkubwa yangu mmoja hivi na baba yangu
Mkubwa wako pamoja na baba yako bondo aliweza kufundisha kazi hii.
ndio waliweza kunifundisha kabisa.
Na we mwenyewe uliamua kwa kujiajiri na kuanza kazi hii rasmi hapa Sebele ilikuwa ni mwaka gani?
Hapa Sebele nilihamia hapa tangu mwaka wa 2009
Tangu 2009 na ukaanza hii kazi hapa.
na nikaanza hii kazi mpaka naenda nitumikia mpaka Baraka,
Na kuna sehemu nyingine ambayo usha fanya kazi hii zaidi ya hapa Sebele?
Buvira na hapa na Baraka mpaka hapa Sebele.
Kote Uvira, Baraka na hapa Sebele kazi hiyo umeshaifanya. Sasa mpaka miaka hii bado uko kwenye hii kazi, labda ungeweza kutupatia mafanikio yako namna gani kwenye hii kazi yako?
Hii kazi nimepata yangu mafanikio. Niko na wea watoto na mambo ingine niko nafanya iko nasaidia mambo ingine zaidi sana.
Da, kazi nzuri sana mpaka unawea watoto mumu.
Ndio nimewea watoto
Mpenzi mtazamaji wetu wa MLTV, kazi hii tu ya kuunganisha masufuria, mabeseni, ndoo na mengine ambayo unayoyaona hapa. Mzee anasema ameshaweza kumuoea mtoto wake. Ni watoto wangapi ambao umeshawaoea kupitia kazi hii?
vijana wangu wawili.
Vijana wawili wote tayari mzee ameshaoea kutokana tu na kazi hii ya hapa hapa tu ya kusude, ndio tunaita hivyo. Sasa tungependa kufahamu mzee, ni matatizo gani ambayo unakumbana nayo wakati ukiwa kwenye hii kazi yako?
Mwa hii kazi muko matatizo, kazi haiwezi kosa matatizo, ila matatizo yenyewe nakumbana nayo, huenda napoteza vitu ya watu pale nauza kingine kiombo chake cha mtu pale, ndio matatizo napataka huko.
Na lakini vifaa vya kufanyia kazi vyote vimeenea
Vyote viko tayari,
na unafanya kazi bila vizuizi vyovyote kazi.
hakuna vizuizi, hakuna.
Na wakati unapoteza kitu cha mtu, Je, kuna baadhi ya wengine wao wanafikia hatua ya kusamea?
Kuko ba mingi wananisamea aseme tuwezi fanya ni hiyo ni aksida. Ni aksida. Kumbe tumwache fundi hivyo tu aendelee na kazi, sababu kesho atatusaidia tu. Ataendelea kutusaidia.
Ndio. Na kutokana na kazi yako hii mzee, unaweza ukachukua chombo cha mtu unakifanyia ukarabataji, kukarabati namna hii kwa muda wa siku ngapi?
Mbo kufuatana na gisi kazi iko huko mara kwa mara nitakarabati vyombo vitano ngambo ya base na ngambo ya mavyungu vingine vitano usiku mnaingia.
Kwa siku vyombo vitano, vyungu vitano, mabumba tano, na kazi inaenda vizuri sana. Na bumba moya unaifanyia kazi kwa bei gani?
Kulingana na gisi napasuka. Kama tundu ni kabambi na bei ni kabambi.
Naam.
Kama tundu ni kidogo bei ni kidogo.
Labda hii ilikuwa imepapuka hapa hivi, tukiangalia vizuri na nafikiri ni hapa tu na hili eneo hivi inaweza kuwa ni bei gani unatengenezea hapa?
Hapa ni 1500.
1500. Na tukiangalia mfano ndoo hii hapa ilikuwa imepasuka sehemu mbili, hapa hivi na hapa, na tayari kazi imeshafanyika, inaweza ikachukua bei gani?
Hapo ni 1000 francs.
Ni 1000 francs. Yaani sensa hapa na hapa sensa. Safi sana. Na kwa upande wa masufuria, sijui masufuria kama hii hapa imeweza kutoboka sehemu tofauti tofauti, sijui na yenyewe unaweza ukaiombea bei gani? Tundu moja tu. Ngapi hapo naombea?
Tundu moja hapa ni 500 francs.
Ni sensa tu. Yaani bei ni sawa sawa kwenye masufuria na kwenye mandoo.
Bei ni sawa sawa. Kulingana na gisi natoboka.
Kulingana
Na gisi natoboka tu. Kama natoboka kidogo kazi kidogo.
na
Kama natoboka mingi kazi na franga ni mingi.
kazi nayo inakuwa mingi. Na labda ongeza kuhitaji, sijui ni vifaa gani ambavyo umekosewa hapa kwenye hii kazi yako, unaweza ukaomba baadhi ya watazamaji wetu waweze kusaidia kwa ili mradi uweze kuendeleza hii kazi.
Sasa kuko chombo chenye nakosa cha kufungia chungu humu mkiuno kama kinatoka chote. Nahitaji chombo kabisa hama ile ya kabambi ya mrefu.
Yani ama ndo inahitajika.
Hama ndio inahitajika.
Yeah, ama inasaidia namna gani zaidi?
Hiyo inasaidia wakati unaichomeka ndani, unataka kutia mfuniko chini. Mbo ile inapaswa kuichomeka nayo chini, napigilia hapo mpaka ile kilaka ya chini inakamata, ile mfuniko inakamata kichungu, inakamata chungu.
Labda ongeza kuonyesha mfano ili watazamaji waweze kuona. Mfano hii sufuria hiyo
Kwa mfano hii sufuria kama inakatika hivi, kichote kinatoka.
ndio.
Tunahitaji tuikunjie humu.
Ndio.
Ukisha ikunjie humu unapata mfuniko, tunakunja hivi.
Aha.
Ile hama tunahitaji ionekane ya mrefu, tunafunikia hivi. Tunaanza nenda tunapiga piga humu na hama. Inakamatana.
Safi sana.
Ndio hiyo hama tunahitaji tuipate, maanake vyombo vinakuwa vidogo.
Safi sana mpenzi mtazamaji wetu wa MLTV, najua umeweza kujisikia namna gani mzee ameweza kuongelea kutokana na maisha yake ya kazi yake hii, kuunganisha vyombo hivi hapa vya kutekea maji pamoja na vya kupikia. Nafikiri kazi inaendelea vyema, lakini kuna chombo ambacho ameweza kukosewa, anasema anahitaji ama na jinsi ameweza kueleza hapa, nafikiri utakuwa umeweza kumwelewa vyema. Na sina la ziada tu, labda tungesikia neno lake la mwisho. Mzee anaweza akatuambia nini kutokana na kazi yake hii. Mzee, neno lako la mwisho.
Na langu la mwisho yenye naweza sema ni furaha mingi sana. Sawa, niko nasaidia, niko napata wakilia bana, napaswa kuichomeka nayo chini, napigilia hapo mpaka ile kilaka ya chini inakamata, ile mfuniko inakamata kichungu, inakamata chungu.
Labda ungeweza kuonyesha mfano ili watazamaji waweze kuona. Mfano hii sufuria hiyo
Kwa mfano hii sufuria kama inakatika hivi, kichote kinatoka.
ndio.
Tunahitaji tuikunjie humu.
Ndio.
Ukisha ikunjie humu unapata mfuniko, tunakunja hivi.
Aha.
Ile hama tunahitaji ionekane ya mrefu, tunafunikia hivi. Tunaanza nenda tunapiga piga humu na hama. Inakamatana.
Safi sana.
Ndio hiyo hama tunahitaji tuipate, maanake vyombo vinakuwa vidogo.
Safi sana mpenzi mtazamaji wetu wa MLTV, najua umeweza kujisikia namna gani mzee ameweza kuongelea kutokana na maisha yake ya kazi yake hii, kuunganisha vyombo hivi hapa vya kutekea maji pamoja na vya kupikia. Nafikiri kazi inaendelea vyema, lakini kuna chombo ambacho ameweza kukosewa, anasema anahitaji ama na jinsi ameweza kueleza hapa, nafikiri utakuwa umeweza kumwelewa vyema. Na sina la ziada tu, labda tungesikia neno lake la mwisho. Mzee anaweza akatuambia nini kutokana na kazi yake hii. Mzee, neno lako la mwisho.
Na langu la mwisho yenye naweza sema ni Furaha mingi sana. Sawa, niko nasaidia, niko napata wakilia wananipenda nao na mimi nawapenda, ndio maana kazi naendelea na hivi naendelea sana kazi.
Sawa sawa. Naam, tunakushukuru sana mzee. Safi sana mpenzi mtazamaji wa MLTV, na fikiri kama jinsi nilivyoweza kujuza, tulikuwa tuko na mtu wa kwanza na zamu hii tuko na mtu wa pili ambaye vile vile naye atakwenda kujitambulisha anaitwa nani na vipi kazi yake hii alianza wakati gani, kama jinsi tulivyoweza kumsikia mtu wa kwanza, na ni matatizo gani, changamoto gani ambayo anakwenda kuyapitia kutokana na kazi yake hii hapa ambayo tunaweza kuiona hapa. Mjambo mzee, labda anza ongeza kujitambulisha, unaitwa nani?
Jambo, mimi naitwa Somo Luharizo.
Mzee Komo, tunakuona kwenye soko ya Sebele hapa ukiwa na kazi ya kuunganisha mabido lakini sioni masufuria hapa. Mzee, kazi hii ulianza kujifunza tangu wakati gani?
Nilianza kujifunza mwaka wa 2012.
Mwaka 2012. Na ni nani ambaye aliweza kufunza huu ufundi?
Ni mmoja ya rafiki yangu tulikaa naye kambini
Kwenye kambi ipi?
Lugufu ya pili,
Kwenye kambi ya Lugufu ya pili. Na huyo rafiki yako anaitwa nani?
anaitwa Bakolera,
Na kwa sasa anapatikana wapi?
anapatikana tu Sebele naye.
Yeye naye yuko hapa Sebele kwa sasa. Na kuna mteja ambaye anakuuliza. Labda unaweza ongeza kumjibu. Mama, unasema namna gani? Uliza. Mama uliza.
Bado nilikuwa ningali na shughuli ingine, utasubiria kidogo.
Na mzee, tukizidi kuendelea na maswali mawili matatu kutokana na kazi yako hii, miaka yote hii ambayo uko hapo tangu 2012, ni mambo gani ambayo umeshaweza kuyafanyikisha kwenye kazi hii tangu ulivyoweza kuanza kazi hii?
Mimi nafanikisha tu kunisaidia wakati ya malipo ya watoto ya masomo, chakula changu, chakula na familia. Ile ndo mafanikio kidogo ninayopata.
Na ni watoto wangapi ambao wameshasoma, umeshasomesha kupitia kazi hii yako?
Na watoto sita wameshasoma.
Watoto 9.
Sita.
Watoto 6 ambao wameshasoma, washapata diploma.
Ndio.
Je, kuna baadhi ya watoto ambao umeshawapeleka ku university kutokana na kazi hii?
Hamna.
Hapana. Wakimaliza kupata diploma, akipenda kuendeleza ni mwenyewe sasa.
Anakosa makuta ya kumwendeleza, anabakia nyumbani.
Naam. Na kuna wengine mpaka sasa bado wanaendelea kusoma na wanazidi kuwalipia.
Ndio wapo. Ndio.
Na ukishaweka namna hii huwa unalipisha bei gani? Mfano hapa kulikuwa tundu kubwa sana hapa, sijui kama uliweza kuomba bei gani hapa?
500.
500 hapa, yaani tundu moja na 500,
Kunaweza kuwa hata tatu inalipiwa 500.
tatu 500.
Kuna ingine moja 500 kulingana na ukubwa.
Tutundu tudogo tudogo tule unaweka tatu 500, ikiwa tundu kubwa moja 500.
Ndio. Inalipia 500.
Naam, mpenzi mtazamaji wetu wa MLTV, nafikiri umeweza faida na mafanikio ambayo mzee anasema anaweza kuyaona mara kwa mara kupitia kazi yake hii. Anasomesha watoto secondary school, na kama unavyojua sana 10,000, 15,000 ndio bei za huku kwetu, hususan kwenye tarafa hili la Fizi. Na mzee, ni matatizo sasa ambayo huwa unakumbana nayo kwenye kazi hii tangu ulivyoanza huo mwaka 2012, unakutana na matatizo gani?
Bo, kunaweza kuwa matatizo ya hali ya wateja tofauti tofauti.
Naam.
Bo, katika ile matatizo kupotea kwa vyombo ni matatizo, inatuleteaga matatizo. Alafu zaidi ya ile matatizo ni sababu ulisema haukuona sufuria.
Ndiyo.
Ile ni tatizo kubwa ninayopata sababu ya ukosefu wa vyombo ya kutumika masufuria. Lakini ufundi ninao wa kutumika.
Na wakati chombo cha mtu kimepotelea kwako, huwa unafanyaje kwa ajili ya kumridhisha huyo mteja wako?
Ikiwa kunisamee mimi namuuzia kingine.
Na kuna baadhi ya wengine wanakulipisha mpaka ulipe.
Ndiyo wapo.
Na unalipa.
Ndiyo.
Na unanunua mpya.
Nanunua mpya.
Hakuna eti unaweza ukagombolea kwa mwingine ili uweze kumpa chombo ambacho kilishatumika.
Nikigomboa kwa mwingine, ule mwingine naye anakuja anakuya kuidai.
Da, changamoto kubwa sana mnakutana nayo kazi. Na kwa ajili ya kuweza kufanya kazi na masufuria, ni vyombo gani ambavyo unavikosa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo?
Sufuria inahitaji
Ama
ama mbili, inahitaji nani pensi, ile ndio vyombo inakosekana
na ukivipata kazi inafanyika bila tatizo kazi.
bila tatizo.
Na mpenzi mtazamaji wa MLTV, nafikiri umeweza kumsikia mzee changamoto ambazo ameweza kuziongea na mafanikio yake. Mzee anafikia tu kusomesha watoto wake kutokana tu na kazi yake hii kama jinsi tunavyoweza kuona hapa, lakini tu anakosewa ama sijui na pensi kwa ajili ya kuwa naendeleza na kazi ya kuweza kugonga masufuria, itakuwa ni vizuri zaidi. Sasa mzee, tunapenda neno lako la mwisho, unawaambia nini watazamaji wetu kutokana na kazi yako hii?
Mimi naweza kuwasisitiza tu, ikiwa wanionea huruma, kama wanaweza kunisaidia ni sawa, kulingana na matatizo yenye niko napata, ukosefu wa vyombo, naweza kuhitaji msaada.
Naam, nafikiri tumeweza kusikia vyema namna gani mzee ameweza kumalizia neno lake la mwisho. Labda tu nitaje tu kuaga kukwambia tazidi kuwa pamoja na video nyingi utakuwa unazipata mara kwa mara, mpenzi mtazamaji wa MLTV. Ulikuwa nami Miraji Nurdin, mtoto wa mama, na usisahau tu kusubscribe kama jinsi nilivyoweza kutanguliza hapo awali. Tukutane tena kwenye vigongo vingine vinavyokuja. Asante.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.